Habari. Kwanza ni muktasari wa habari. Haiti yaiomba kamisheni ya Umoja wa Mataifa kuchunguza mauaji ya rais. Watu 30 wauawa katika shambulizi la Burkina Faso. Israeli imeshambulia Lebanon kwa mara ya kwanza katika miaka 7. Rais Ramaphosa afanya mabadiliko makubwa katika baraza la mawaziri. CNN imewafukuza kazi watumishi wake watatu kwa kuingia kazini bila ya kuchanjwa. Mke wa Neville ametembelea mumewe kwa siku 3. Basi leo nakuletea hizi taarifa na habari za ulimwengu ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka ni 2021. Habari za ulimwengu unazipata hapa hapa Ngosha TV kila siku, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Tuanze na Urusi. Urusi inashiriki ruteka ya kijeshi mpakani mwa Afghanistan. Urusi, Tajikistani na Uzbekistani zimeanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika eneo la Rabun la mpaka wa Afghanistan, katika kile kinachoonekana jitihada ya pamoja wakati wanamgambo wa Taliban wanazidi kupata nguvu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi Interfax, mazoezi hayo yameanza jana Alhamisi katika mkoa wa Tajik. Zaidi ya wanajeshi 2500 wanashiriki mazoezi hayo ya hadi Agasti tarehe 10, mpaka wanajeshi 1800 watakuwa kutoka Urusi ambayo ina kambi kubwa ya kijeshi nchini Tajikistan. Lengo linaelezwa ni kutoa mafunzo kwa wanajeshi kwa namna ya kujihami na ugaidi. Urusi ina wasiwasi mkubwa juu ya kusonga mbele kwa wapiganaji wa Taliban, jambo ambalo linafanyika katika kipindi ambacho majeshi ya Marekani na washirika wa umoja wa kujihami NATO kujiondoa nchini Afghanistan. Hiyo ni Urusi inashiriki ruteka ya kijeshi mpakani mwa Afghanistan. Katika matukio ya kisiasa, Ibrahim Raisi aapishwa kama urais wa Iran. Hiyo ni raisi ameapishwa kama rais wa 8 wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hatua hiyo imeziweka nguzo tatu za serikali za hofu ya rais, bunge na mahakama chini ya uongozi wa Ferdinand mwenye msimamo mkali. Ethiopia. Katika matukio ya kisiasa barani Afrika, Ethiopia yajitetea kufungia mashirika ya kiutu. Ethiopia imetetea uamuzi wake wa kuyasimamisha kwa muda mashirika mawili ya misaada ya kiutu ambayo bado yanafanya shughuli zake kwenye jimbo la Tigray lililoharibiwa vibaya na kivita. Lebanon. Lebanon yaadhimisha mwaka mmoja tangu milipuko wa bandari ya Beirut. Watu wa Lebanon wanakumbuka maafa yaliyosababishwa na mlipuko kwenye bandari ya Beirut mwaka mmoja uliopita, huku biashara moja ya Beirut, huku biashara na mabenki yakiwa yamesambaratika. Watu zaidi ya 200 walikufa kutokana na ajali hiyo. Bado tupo katika matukio barani Afrika. Hapa nasema kwamba mwanablogu maarufu wa Uganda Fred Lumbuye akamatwa. Mamlaka za Uganda leo zimethibitisha kukamatwa kwa mwanablogu maarufu Ferdinand Lumbuye anaishi uhamishoni nchini Uturuki. Hiyo ni taarifa kutoka nchini Uganda. Naam, hapa nasema kwamba Riek Machar amevuliwa madaraka kama kiongozi wa chama. Makamu wa rais wa Sudani Kusini Riek Machar amevuliwa madaraka kama kiongozi wa chama chake, huku wapinzani wake wakimshtumu kutokuwasilisha tena maslahi yao. Je, kuvuliwa mwenyekiti athari gani kwa siasa za Sudani Kusini?
Hiyo ni sintofahamu ambayo Riek Machar baada ya yeye kuvuliwa madaraka kama kiongozi wa chama. Tukienda nchini DRC Congo, raia wa Congo wauawa licha ya kutangazwa hali ya dharura. Licha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutangaza utawala wa kijeshi katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri, kundi la waasi la ADF limewaua watu 15 usiku wa kuamkia Jumanne katika kijiji cha Idoho. Je, serikali inapanga kuchukua hatua gani nyingine ili kuzuia umwagaji damu unaofanywa na kundi hilo? Tukienda katika masuala ya kijamii siku ya leo, siku ya Ijumaa, ikiwa tarehe ni 6 mwezi ni wa 8 hiyo Agasti mwaka ni 2021. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Katika masuala ya kijamii, Kenya na Tanzania kushirikiana katika vita dhidi ya COVID-19. Kenya na Tanzania zitashirikiana kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ambao virusi vyake vinazidi kubadilika kila uchao, huku visa vya maambukizi vikizidi kuongezeka. Hayo katika masuala ya kijamii. Hapa nasema kwamba mwana blogu mashuhuri wa Uganda Fred Lumbuye akamatwa. Kumbuka hiyo ni taarifa ya kukamatwa kwa mwanablogu mashuhuri na mkosoaji mkubwa wa serikali ya Uganda Fred Lumbuye, zimechochea mjadala mpya leo kuhusu uhuru wa watu wanaofanya kazi ya kuhabarisha umma na kutoa maoni kupitia majukwaa ya kidigitali kwenye mataifa ya Afrika Mashariki. Kisa hiki kinachora taswira gani kwa watumiaji wa mitandao kwenye kanda hiyo? Moto wa msitu watishia miundombinu Ugiriki na Uturuki. Wazima moto nchini Uturuki, Ugiriki na mataifa mengine ya ukanda wa bahari Mediterania kusini mwa Ulaya wanapambana na moto wa msitu unaoenea kwa kasi na kutishia miundombinu muhimu na maendeleo ya kihistoria. Huo ni moto wa msitu watishia miundombinu Ugiriki na Uturuki. Na tukienda katika michezo na burudani hapa siku ya Ijumaa kabisa leo, inatujuza kwamba mwanae Michael Ballack afariki dunia katika ajali. Huyo ni mwanawe na Michael Ballack afariki dunia katika ajali. Huyo ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Ujerumani. Michael Ballack anaomboleza kifo cha mwanae wa kiume mwenye umri wa miaka 18 aliyefariki katika ajali mjini Lisbon huko Ureno. Huyo ni mwanae Michael Ballack afariki dunia katika ajali. Tuko bado katika michezo na burudani, nasema kwamba mataifa ya Afrika Mashariki yaendelea kupata wakati mgumu kushinda medali katika michezo ya Olimpiki. Hiyo ni Olimpiki huko Japani. Wana mwanariadha Baruch Christina Timanuska amepata hifadhi nchini Poland na kudai timu yake ilitaka kumrudisha nyumbani kwa lazima. Gor Mahia na FC Europas wasiwasi wa Debal ya Mashenji. Okay, huko nako Lewandowski mchezaji bora Ujerumani. Huyo ni mshambuliaji wa Bayern Munich na raia wa Poland Robert Lewandowski amechaguliwa mchezaji bora ukanda kandanda wa mwaka hapa nchini Ujerumani kwa mara ya pili mfululizo. Alipata kura 356 kati ya kura 563. Au huo ni upande wa michezo na burudani. Na hapo katika matukio ya kisiasa, tukielekea kule nchini Tanzania, kufunguliwa kwa kesi ya Freeman Mbowe, kesi inayomkabili kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania. Tukirudia tu inasema kwamba Chadema, huyo ni Freeman Mbowe leo imeshindwa kufanyika kutokana na sababu za kiufundi baada ya mwanasiasa huyo kutofikishwa mahakamani. Kwa hiyo hiyo taarifa nayo tutazidi kukujuza hapa hapa Ngosha TV nini kinachoendelea kule nchini Tanzania. Bila kusahau katika habari picha, waokotaji taka Dakar Senegal, huko nchini Senegali, maelfu ya waokotaji taka huwa wanapakua moja ya njaa kubwa kabisa wakitafuta plastiki na taka nyingine wanazoweza kuuza, lakini eneo hilo lina hatari kubwa kimazingira. Hiyo ni taarifa nayo tulipata kutoka kule nchini Senegali. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kupata taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Na watakieni Ijumaa njema karimu, na shukrani sana kwa kutusikiliza.